Karibu sana katika updates za michezo na Zone Sports, na hii leo Yanga African wanatupa karata yao ya kwanza kimataifa. Klabu hii ya Yanga ambayo itashuka dimbani dhidi ya AS Al Sabien katika kampeni ya mashindano ya kimataifa CAF Champions League majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi. Msimu uliopita klabu hiyo iliishia hatua ya pili baada ya kutolewa na klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan kwa sheria ya bao la ugenini na kudondokea katika mashindano ya CAF Confederation Cup ambapo walifanya vizuri kwenye michuano hiyo na kufika hatua ya fainali katika michuano hiyo. Da Young Africans walikutana na AS Al Sabie mwaka 2015 katika michuano ya Kagame Cup, mchezo uliomalizika kwa klabu ya Da Young African kuibuka na ushindi mabao 3-0. Kutoka mwaka huo mpaka sasa kikosi cha Young African kina mabadiliko makubwa katika uongozi hata benchi la ufundi. Matumaini ya mashabiki wa kikosi cha Yanga ni makubwa mno kutokana na kikosi chao kuwa imara msimu huu na msimu uliopita, hivyo wanatarajia kufanya vizuri katika mchezo wa hii leo. Young Africans itanufaika na mchezo huu kutokana na michezo yote miwili kupigwa katika ardhi ya hapa nyumbani. Yaani Yanga yeye atakuwa mgeni katika dimba la nyumbani, lakini pia atakuwa mwenyeji katika dimba la nyumbani. Hii ni kama bahati kwa Young Africans baada hata msimu uliopita kufanyiwa hivyo hivyo, kutumia uwanja wa nyumbani kama uwanja wa ugenini pia na kama uwanja wa nyumbani. Hivyo Young Africans watapepetuana hii leo katika majira ya saa 1 katika uwanja wa Azam Complex. Hii ni Zone Sports, endelea kufuatilia updates mbalimbali za michezo na burudani.